And history ni watu ambao waliunda hii jamii ya Wajaluo mpaka pale tumefika. Baba yetu Jaramogi Oginga Odinga, the father of liberation, baba ambaye alibeba all the struggles hapa Kenya. Alafu watu leo wana enjoy so many freedoms, hawajui nani alileta hizo freedom, who started those freedoms. Eh? Tukiona Baba Raila yuko pale, like today we have freedom of expression, freedom of speech. Tujue wamepata shida sana mpaka kupelekwa detention, lakini wamekuwa strong. Luo Nation iko mbali sana. When you go to Sudan, where people believe is where the Luo came from, utapata Wajaluo wako pale. Jamaa wa kisawasawa. Nilienda siku moja Iyala, nikasema ningepata jamaa kama ningekuwa sijaolewa ningetafuta mbegu hapo, manake watu jamaa za kupanda kweli kweli. Naona tuko na mgeni Mheshimiwa Shabal, mjumbe wa East Africa. Wacha niseme tu karibu sana Mheshimiwa Shabal. Naona analetwa pale aweze kwenda kukaa pale, tuendelee na mkutano wetu. So nataka niseme Wajaluo hapa Mombasa wako nyumbani, and in fact they came here long time ago, hata wakati reli watu wakijenga reli. Na baba siku moja alinichekesha sana, akaniambia wakati reli inajengwa kulikosekana watu ambao wanaweza nguvu kazi, wanaweza hata kufanya zile panel beating za kutengeza reli. Sasa wakaenda sehemu ya Nyanza na wakaleta mibaba ya kisawasawa na kazi ikachapwa pale ya kisawasawa. So nataka nishukuru sana, and today that we are celebrating our culture, we are also celebrating our prominent Luo leaders who made some changes in this republic called Kenya. Among them is Raila Amolo Odinga ambaye tuko naye hapa, na nimwambie baba, unajua siku zote hakuna siku bahari maji yake yatakuwa sukari. Kawaida maji ya bahari ni ya chumvi, na unajua ukienda kule unapata kuna Lake Victoria. Hapa tuko na bahari. Kwa hivyo watu wa ziwa na watu wa bahari ni watu ambao wanaendana kisawasawa. Sasa wewe mwingine hata ukija utakuja, lakini utabadilisha bahari kweli? Utabadilisha ziwa kweli? Huwezi kubadilisha. Sisi pale baba anatuambia right, right, left, left, because we believe in his ideologies. Ideology zake, principles zake za kujenga taifa. Nyinyi wenyewe mumeona sasa. Mulisema oh.